Mtazamaji wa Global TV Online, siku ya leo tupo na mama ambaye amepata mkasa wa kumwagiwa tindikali. Nipo naye hapa, sitopenda kusema mengi kwa ajili yake, naomba mama ujitambulishe.
Naitwa Specioza Sylvester,
Asante sana. Mkazi wa wapi na tukio lenyewe limekukuta katika mazingira gani?
mkazi wa Kahama. Tukio limenikuta nikiwa Mwanza katika mazingira ya huyo mume wangu tulikuwa tunaishi naye.
Ndio, ni kitu gani ambacho kilitokea kikapelekea wewe kumwagiwa tindikali na ni tindikali ya aina gani?
Sijui ni tindikali aina gani, maana sina uzoefu wa tindikali kuijua, lakini nilipimwa na madaktari Bugando wakasema kwamba nimemwagiwa tindikali.
Na kuona unalia, pole sana, jaribu kujikaza, lakini ni kitu gani ambacho kilipelekea akakumwagia tindikali huyo mume wako?
Kwa kweli siwezi nikajua ni kitu gani, kwa sababu labda tu nielezee tu kidogo jinsi ambavyo tulikuwa tunaishi. Huyu mume wangu anaitwa Richard Majenga, tulikutana naye huko Geita, tukawa tumeanza maisha mimi na yeye, baadaye tukahamia Kahama. Tulipohamia Kahama tukawa tunaishi, lakini mimi alinikuta na biashara zangu, naye alikuwa ni driver tu wa kawaida. Nikawa nimefanya biashara, tumefanya maisha, Mungu akatusaidia, tukasimamia vizuri maisha. Iko pale Kahama, ni Jerusalem English Medium. Kapata shule hiyo moja na magari 8 na nyumba 3. Tukawa tunaendelea na maisha vizuri, lakini hata kabla huko nyuma alikuwa ni msumbufu, mkorofi, mgomvi, anapenda ugomvi hata na watu pia. Kwa hiyo mimi nilikuwa nalazimika kumshauri juu ya maisha yalivyo na nini. Lakini aliponioa alinikuta na watoto wangu wa kiume ambao baba yao alifariki kwa ajali ya pikipiki. Alikuwa anafanya kazi Plan International. Akawa amefariki, nikaishi, nikaona kuishi peke yangu pia sitaweza, nikawa ndo na yule baba. Sasa akawa anawafukuza watoto hawataki, akija hata ndugu hataki. Yaani nikaishi katika mazingira magumu tu, japokuwa nilikuwa nasema labda nivumilie atabadilika, nivumilie atabadilika. Sasa nikawa wakati mwingine naweza nikaondoka, nikaenda nyumbani, nikakaa hata kama ni mwezi mmoja na nijia tena, nawaza, nasema acha tu nirudi hivyo hivyo. Kalazimika watoto wote kuwaweka boarding, na wakitoka likizo nafikia kwa marafiki zangu, pale nyumbani panakuwa pakaliki. Basi wakati fulani mama yangu mzazi akawa ameugua akaparalyze, na mimi ndo mwanae peke yake, alinizaa mimi tu. Nikawa nimemchukua mama kwamba nimuuguze naishi naye pale nyumbani. Akawa amenifukuza, amemfukuza na mama, ambia hapa si hospitali, sitaki hapa watu kwangu kujaa. Ikaniuma sana, nikawa nimemchukua mama nikampeleka kwa mama yangu mdogo, anaitwa Mwavita Shabani, kwa pale Mwanza Igogo. Nikawa nimempeleka, ikabidi mama niwe namhudumia akiwa kule, muda kidogo mama yangu akawa amefariki. Basi baada ya mama kufariki, tukio liliniuma, nikasema haina haja ya kuendelea kuvumiliana kama hali yenyewe ndio hii. Nikawa nimeondoka. Nilipoondoka nikawa nimeenda Mwanza, kufika Mwanza sehemu moja Mabatini, nikawa nimepanga chumba kama viwili na sebule. Nikaanza maisha yangu pale, nilikuwa na kila kidogo, nikafungua kama grocery pale Mabatini Mwanza. Nikawa nafanya biashara zangu, nikamshukuru Mungu, maisha yangu yakawa yanaendelea. Akawa ananitafuta sana, lakini nilibadili namba ya simu ili hata asinipate. Lakini kuna siku alikutana na rafiki yangu mmoja, akamuelekeza nilipo. Baadaye alipokuja pale akawa ananibembeleza kwamba nirudi nyumbani. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kurudi nyumbani, mateso ulionipatia yanatosha. Na pia alikuwa anatembea na wao walimu wangu pale shule, yani dharau tu, kashfa, mimi niko msibani, yeye anaingiza walimu pale ndani. Yani fujo tu ilikuwa. Nikamwambia mimi nimetosha kabisa. Akaniambia kwa hiyo vitu tulivyotafuta vyote umeniachia. Nikamwambia ndio, acha nitafute tena. Nikawa nikataa. Akajaribu kunibembeleza katika mzunguko, anaenda anarudi kama miezi 3. Baadaye siku moja ndo aliporudi, akawa ameniambia kwamba nimekuijia twende nyumbani. Nikamwambia hapana, mimi nishakwambia mimi sihitaji maisha, wewe nenda kaoe tu mwanamke mwingine. Akasema twende nyumbani kwa sababu kule biashara zinaharibika, wanafunzi wameondoka shule, wazazi wanatoa, wakikukosa watoto wanaisha shule. Nikamwambia mimi hapana, wewe kasimamie tu shule yako. Basi siku hiyo nikawa nimefunga biashara, nilikuwa najisikia naumwa kwenye kama saa 3 kasoro.
Nikafunga biashara, akaniambia mbona unafunga mapema? Nikamwambia mimi najisikia vibaya, nafunga ili niende nikapumzike. Akaniambia si ukae mpaka kwenye saa 5. Nikamwambia hapana, najisikia vibaya. Basi nilipofunga akawa amenichukua, tumeondoka tunatembea tu. Nikamuuliza mbona hujaja leo na gari? Akasema anafanya mazoezi. Ni mtu ambaye huwa anapenda sifa. Pale alipogundua nilipo akawa anakuja na gari, alikuwa anabadilisha gari zote, anaenda kama anakuja na gari na gari na gari. Siku hiyo nikashangaa hata kuja na gari. Nikamuuliza akasema anafanya mazoezi. Basi tukaondoka, mimi nikawa naelekea sana, nisindikiza huko nakoishi. Akaniuliza kwamba nakuuliza tena kwa mara nyingine, umeshakataa kurudi nyumbani? Nikamwambia mimi hapana, nyumbani mimi sirudi tena kwa sababu ya mateso unanipatia. Akasema haya, kwa hiyo umejivua gamba? Nikamuuliza kujivua gamba ndio nini? Kwa hiyo umesamee vyote? Nikamwambia eh. Basi wakati tunatembea akatokea kijana mmoja kwa mbele, akawa anakuja taratibu, ni kama alitokea kwenye mahindi. Kuna sehemu fulani pale Mabatini kuna kanisa la Lutheran, kuna eneo kubwa halijajengwa na huwa wanalima pale mahindi, yalikuwa marefu refu. Akatokea pale yule kijana akawa anatembea taratibu. Mimi sasa sikujua wala sikufuatilia, nikajua ni mtu tu naye ana shughuli zake.